Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sweet Fella huyu ni mke wa Mkubwa Fella ama Said Fella. Of course Said Fella ni moja kati ya viongozi mameneja wa WCB Wasafi, lakini pia alishawahi kuwa ni kiongozi msimamizi wa kundi la Yamoto Band kipindi hicho. Sasa hali ya kiafya ya Mkubwa Fella of course si nzuri sana kwa sababu anaumwa, lakini hakuna taarifa rasmi ambazo zinasema kwamba kinachomsumbua ni kitu gani. Lakini kama tutakuwa tunakumbuka vizuri ni kwamba Diamond of course alishiriki kumpeleka Amini Mkubwa Fella India pamoja na kumrudisha kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu, lakini still mpaka this time around hali ya kiafya ya Mkubwa Fella si nzuri sana. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwenye akaunti ya mke wake, namzungumzia Sweet Fella, aliposti picha ya mke wake alafu akaandika ujumbe ufuatao, ambapo huu ujumbe watu wengi wamekuwa wakijiuliza una maana gani ama kamlenga nani ama kawalenga watu wa design gani. Sasa aliposti picha ya mume wake, namzungumzia Sweet Fella, alafu akaandika ujumbe huu akasema kwamba mume wangu, kuugua ni ibada, mimi ni mke wako, nipo pamoja na wewe mpaka dakika za mwisho. Ulipo wewe na mimi nipo. Leo hii hakuna mtu yoyote anayekuulizia hali yako, lakini mimi najua mambo yote uliowafanyia na wao pia wanajua, ila wanajizima data. Wote uliowasaidia na pia wanaonisapoti na watambua. Inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hicho mnachojitolea. Mwenyezi Mungu awasaidie na muombe mume wangu apone, atakuja kuongea mwenyewe yote. Kwa kifupi, simfagilii mtu yeyote, nitapambana mwenyewe na watu ambao wanaonipa sapoti. Nitakuja kuwashukuru baadaye, nitawataja na majina yao kwa sapoti zaidi. Sijui mmenielewa. Hii ndio caption ambayo alikuwa ameandika mke wa Said Fella baada ya kuposti picha ya mume wake. Sasa na tunafahamu kwamba Said Fella ni moja kati ya ni watu maarufu of course, ni moja kati ya watu ambao wanajulikana kwenye tasnia ya muziki, ni watu ambao wanajua kusimamia kundi la muziki, si ndivyo? Alishawahi pia kumsimamia Diamond na vitu kama hizo. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza caption ambayo kaandika mke wa Fella, je, kuna watu ambao wamewatarget ama vipi? Sijui umenielewa? Kwa sababu tunafahamu kwamba Fella ameshasaidia watu wengi kwenye industry ya muziki. Lakini pia ukiangalia kwenye hii posti, ukijaribu kuangalia comments ambazo baadhi ya mashabiki wakiwa wana comment kupitia kwenye hii posti, watu wengi walikuwa wana comment wakisema kwamba mke wa Fella si sana huruma, of course kwa sababu huyu ni mume wake, lazima apambane naye mpaka dakika za mwisho, kwa hiyo asitegemee huruma kutoka kwa watu na vitu kama hizo. Lakini kama utakuwa unaelewa vizuri, naomba pia uende ukaiangalie hii post kwenye upande wa comments kule, utakuwa unaelewa ni kitu gani ambacho mimi nakizungumza. Sasa hebu niambie mtazamo wako wewe ni upi kupitia hichi kitu ambacho mimi nimekizungumza hapa. Lakini pia unaweza ukadrop your comment hapo, alafu mimi nitakuja kusoma kile kitu ambacho utakuwa umetuandikia. Hii ni Kasako Media na mimi ndio Rifos Sharks.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.